Hello?
Halo, Bwana Otieno, habari gani?
Mzuri.
Unanipata?
Nakupata.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo. Sijui kama umewahi kusikia Gidi na Ghost asubuhi.
Eh.
Kipindi cha Gidi na Ghost asubuhi hapa Radio Jambo, umewahi kusikia?
Yeah.
Huwa tuna kitengo ambayo inaitwa Patanisho,
Yeah.
ambapo tunajaribu kuleta watu ambao wamekosana waongee, wasikizane, waelewane. Sasa mke wako Molina Chieng ametutumia SMS
Yeah.
akituambia mlikuwa mmekosana kidogo na anaomba tumpatie nafasi ya kuombe msamaha na muone kama mnaweza rejesha uhusiano. Yuko hapa kwa line. Molina, ongea na mzee.
Yes. Hello. Otieno.
Achio.
An bende atero ywak na e Radio Jambo. Adwa kwayi ng'uono nikech Desemba ochopo wuon waren nyithindo ni kendgi. Agombo mondo abi adag e oda. Ok ang'eyo gima timore. Ok ang'eyo. To kapo ni nakosoni, aseneno richona mang'eny. To akwayi ng'uono. Liel manadhiye nokelona shida but nok ang'e ni nyalo wuok kamano. To adwa nakwayi ng'uono kabisa kabisa mondo iwena. Adag ang'e nyithinda. Awinjo kasiko aleko nyithindo ga marach. Koro aonge kata kwe kama antie ni. Hello. Asayi kiyiena to waduog abed gi nyithindo kuom ng'uono. Kata kakosoni to yie iwena. Asetemo gocho ni ok imake aoroni message. An gi shida tuo sani. To asetemo oroni message to ok ane kata kimako ga simu. Koro kata kaka daduog kanyo, be awinjo ga mana ka luor nikech kaka ne iwachona ni kaduog kanyo to
Okay. Aya, Bi Achieng', eh?
yes.
Unajua wengi ambao wanakusikiza hawasikizi lugha ambayo unazungumza. Kwa hivyo ningependa labda uzungumze kwa Kiswahili. Unasema unamuomba msamaha kwa sababu uh-huh.
Yeah, namwomba msamaha. Yeah. Namwomba msamaha, nataka nisamee, nirudi nione watoto, nikae na watoto wangu juu nawapenda wote na mzee wangu. Hata kama ilikuwa makosa ya kwenda kwa matanga, sikujua inaweza tokea hivyo, na namwomba msamaha anisamee, nirudi nikae na watoto juu nimejaribu kumpigia simu achukwangi simu yangu.
Okay.
Na bado nampenda na napenda watoto wangu.
Na bado unapenda watoto wako. Okay, Bwana James, unasemaje ndugu yangu kuhusu vile mkako ametutumia ujumbe hapa na naomba msamaha kwako?
Yes. Ukasema ulikuwa unaitwa Bwana Gidi ama nani?
Mimi naitwa Gidi na niko na Ghost. Tuko ni Gidi na Ghost asubuhi, Radio Jambo.
Oh, sasa Bwana Gidi,
Yes, bwana James.
huyu mwanamke amenikosea mara mingi sana. Kila wakati ananyanya, ananitumia message zingine mbaya mbaya, akishatoka anaenda kuhanyanya. Nikimwekea masharti hawezi nielewa. Mtoto anatoroka na wache kila mara. Lastly alitoka tulikuwa tumekosania mambo ya hiyo mambo ya kutoka toka, naenda kuhanya nje, akirudi tukimuuliza tunakosana. Analetwa na magari na watu wengi sana. Sasa mimi ni maskini, sasa mimi sitaki mambo ya kurudiana tena saa hii. Nataka kuishi maisha yangu naye aishi. Juu hata saa hii ameoleka tayari, bila anakuangalia huyu ni mtu ameoleka.
Wololo, ameoleka
Wengi ako na watu, ako na watu zaidi ya watu 100.
zaidi ya watu 100.
Yeah, zaidi ya watu 100. Sasa niambie, hebu niambie, na hata mimba yenyewe alitoa mimba juzi. Penye tulikosana alitoa mimba. Mimi sitaki mambo ya huyu mwanamke. Huyu akae maisha yake, mimi nikae maisha yangu. Sitaki ya huyu. Mimi sitaki kuoa. Nataka kukaa na watoto wangu. Ile siku maybe kama kifo ikifikia wakati mtu atakufa, mwingine atajali mwingine, lakini saa hii sitaki mambo ya mwanamke. Mimi sitaki kuoa.
Kwa hivyo Bwana James, una uhakika kwamba ni kweli huwa anahanyanya? Ulithibitisha, ulimpata, ulimwona ama?
Hata yeye mwenyewe anajua wakati anatoka. Unajua niko na namba za hao watu wake. Hata mmoja aliconfirm akaniambia huyu ni mtu wake amekaa naye muda mrefu anaishi Oyugis, mahali inaitwa Oyugis.
Najua Oyugis, eh.
Huyu ni makanika na anauza chang'aa huko sehemu ya hiyo soko. Jamaa anauza chang'aa na hata namjua vizuri. So Oh, huyo mwanamke hakuna haja ya kudanganya tutarudiana. Juu anasema hivyo, anaomba msamaha hivyo kila wakati. Rudiana baada ya siku maybe miezi 2 hivi unasikia ameanza kuanyaja. Hata niko na mfanyikazi mwenyewe alinielezea mambo yake yote, mwenye ananisaidia hata sasa hivi kwa nyumba.
Ni mwanyaji.
Yeah, ni mwanyaji, anaanya sana. Huyo hakuna mambo ya kurudiana. Huyo mimi sitaki kuoa, sina kuambia. Sitaki kuoa, mimi sitaki mwanamke, nitakaa hivi.
We. Molin.
Yes.
Mbona uongei? Mbona umenyamaza?
Hapana, nilikuwa namsikiza venye naongea. Gidi, shida zangu ni kusikiza maneno ya watu. Sasa tuseme unaweza kuwa na mwanaume 100 kwa hii dunia. Na hata saa hizi siko hata
Ghost nyamaza, Ghost tulia tafadhali. Wacha nizime microphone.
sasa wanaume 100 utawamanage aje? Sasa mzee wangu shida yake ni
Ah, hiyo 100 amesema tu mfano tu, lakini anasema na namba za wale ambao umekuwa ukiongea nao. Saa zingine unaletwa, unadropiwa na magari hapo nyumbani.
hakuna
Anasema ana ushahidi.
Ana ushahidi. Unasikia huyo mwanamke mwenye anafanya kwa nyumba yangu eh? Anamwambia vitu zenye hata mimi sielewi anatoa hizo vitu wapi. Na mimi siwezi, hata saizi niko na sister yangu alimpigia, alijuzi amepigia brother yangu akamuuliza Moli ako wapi?
Bwana Gidi.
Yes.
Akasema niko Kitale na nilikuja kwa matanga.
Yes, yes bwana James.
Bwana Gidi.
Yes bwana James, sema.
Unaona huyo sister yake mwenye anasema sijui, mimi sitaki kujua mambo mahali yako, mahali anaishi sitaki kujua. Kwa sababu sister yake mwenyewe venye alitoka akaniambia niwachane na huyo sister yake apate mwanaume aishi na yeye. Sasa saa hii au kama tutarudiana tena? Hatuwezi rudiana. Mimi sitaki mambo ya mwanamke.
Oh, kwa hivyo dadake
Sitaki kabisa, kabisa. Hakuna siku tutarudiana. Mimi nakwambia.
kwa hivyo dadake alikuambia eti uachane na huyu dadake kwa sababu ashapata mwanamume mwingine.
Sasa pata mwanamke. Nikamwambia ni sawa, sikurudiana naye kwa sababu kila wakati tukikosana tunaweka mkutano, na hii mambo ya mkutano ilileta fitina mingi. Ikawa sasa mimi ndio mjinga au ndio hao watu wako ndio werevu. Sasa nataka wao werevu kabisa. Mimi sitaki mwanamke, nataka kuoa. Nimetosheka, nimetosheka kabisa.
Yol.
Aolu bwana, nimechoka bwana, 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 bwana.
Haya, Achieng. Molin.
Hello. Yes.
Molin, sasa hii kesi yako inakuwa complicated kwa sababu bwana James anasema yeye hataki mambo yako tena.
Sawa sawa. Haina shida juu ya huwa kazi yake anasikizanga maneno ya anko yake kabisa. Sasa hiyo hata juzi amekuja kwao na polisi akatusi hadi mama yake. Eh? Akaambia mama yake ati mama yake ndiye ananifundisha umalaya sijui nini. Anashinda akinitusi tusi tu kila mara, lakini haina shida, sawa. Lakini mimi ajue bado nampenda na napenda watoto wangu. Hata akisema hivyo mimi siwezi oleka na sijaioleka kwa mtu, hata yeye anajua anasema tu uongo.
Kwa hivyo mahali ulienda hukuenda kwa mwanamume.
Ha? Sina mwanaume hata sasa hivi, Gidi, si anaongea tu, hiyo ni kuongea anaongea.
Unaishi na nani hapo Kitale?
Bwana Gidi.
Niko na sister yangu.
Bwana Gidi.
Yes bwana James.
Unajua saa hii ako na muda gani nje?
Muda gani? Kutoka Septemba.
Kutoka tarehe 14 mwezi wa 9, saa hii ni miezi 3. Yeye saa hii anafikiri muda anasaka namna gani? Mimi wacha nikae hivi bwana. Miezi 4 yako wapi?
Lakini si ndio maana ameamua anataka arudi nyumbani bwana James jamani.
Kila siku ananiomba msamaha. Unaona vile amepitia kwenu? Sasa hii unajua kila kitu inasikia kwa mtandao. Mimi sitaki juu ameomba msamaha mara mingi, sio hii mara ya kwanza. Huyu mwanamke amenichoma mpaka na maji moto. Nilikuwa nafikiri mimi ni mjinga. Akuja tena rudi anichome na maji moto.
Lakini wewe si pia umempiga akatoa damu. Wewe pia umempiga mpaka akatoa damu bwana James.
Basi alikuwa anapigwa kwa sababu yeye pia amejihami kutoa vita. Kwa hivyo sababu saa hii ndio anaomba msamaha akijua mimi nimerudi nyuma.
Kwa hivyo nyinyi wote mna makosa.
Sitaki mambo ya huyu mwanamke kabisa. Aoleke na hao watu wake, sitaki.
Wololo. Hey.